Leo katika gazeti la Nipashe wana story kubwa sana, au unaweza kusema story nzito ambayo inahusiana na mwanajeshi. Kupitia gazeti la Nipashe imeandika waziri mkuu aamuru mwanajeshi anayetuhumiwa kuchukua televisheni ya raia kukamatwa. Na kwenye habari yenyewe kamili inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kusakwa kwa mwanajeshi maarufu kwa jina la HK anayeishi eneo la Uzunguni jijini Dodoma, anayedaiwa kuchukua televisheni ya kijana aliyemtuhumu kuonekana na simu ya mke wake. Kitu cha kwanza kusikia kwamba waziri mkuu kasema kwamba mwanajeshi akamatwe ni tukio ambalo sio la kawaida. Mwanajeshi kwa nini akamatwe? Wakati tunajua kabisa majukumu ya mwanajeshi katika nchi hii. Na katika story yenyewe pia inasikitisha kwamba mwanajeshi amechukua television ya mtu kinguvu kwa kijana aliyemtuhumu kuonekana na simu ya mke wake. Waziri mkuu alitoa agizo hilo jana alipokuwa akizungumza na wananchi wa Zunguni katika maadhimisho ya miradi iliyozinduliwa katika kilele cha sherehe za miaka 59 Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kikiwemo kituo cha zimamoto na uokoaji. Kijana huyo alitoa tuhuma hizo baada ya waziri mkuu kutoa nafasi kwa wananchi kuzungumza kero zinazowakabili ili waweze kupata msaada. Alipopata nafasi hiyo bwana, hapo ndipo huyo jamaa alidai mwanajeshi huyo alimtaja kwa jina maarufu la HK kunyanyasa vijana wa eneo hilo, na yeye akiwemo kuchukuliwa TV yake kwa madai kuwa kuna mtu alimwambia kuwa amemuona na simu ya mke wake. Waziri mkuu baada ya kusikia taarifa hiyo alimwagiza kamanda wa polisi mkoani humo Martin Otieno kumsaidia kijana huyo na kumtafuta mwanajeshi ili akamatwe.